Sasa guka anakuja. Saa hiyo nyoka kuko na makonge hapo karibu.
Yes.
Guka akifika hapo nyoka inaingia tu kwa makonge. Nyoka ina disappear.
Wow.
Ina disappear. Tatu, nimepata mimba imetoka. Mtoto mwingine nikapata akakufa, nikapata mwingine akakufa. Sasa nikawa imekuwa shida. Kumbe madhabahu yale bado inanifuata.
Ile ya kwenu ya uchawi.
Ile ya kwetu ya uchawi.
Ya babu ile.
Ile ya guka inanifuata. Mmoja akaenda akanipa kakitu ka kufunga mkono. Hizi vitu za kufungwa mkono, mimi hata sifungi hata ikiwa smart aje. Nafunga gasa. Akanifunga kakitu. Wewe mimi nilisema nimekufunga. Ni guka alinitokesea.
What?
Guka akaniambia nimekufunga, wewe ni bibi yangu. Wewe hautaenda kuoleka na mtu.
Wow.
Wewe ni bibi yangu. Huyu ni bwana yangu ya kwanza.
Yes.
Alikufa. Hata hatukukaa na yeye.
Yes.
Huyu naye ni wa pili. Naye amekufa.
Yes.
Na tena kifo ni ile ya accident ya barabara.
Pole sana.
I'm sorry.
Pole sana mami. Pole.
Nikasikia hiyo nikasikia uchungu mwingi.
Yeah.
Na nikasikia huzuni kwa roho yangu.
Yeah.
Ndio inakumalizia wazee.
Ash. So grandpa ambaye alikuwa mchawi, alikuwa anavuka manyoka. Alikufunga kakitu. Na akakwambia utaolewa.
Wewe ni bibi yangu.
Hata after amekufa baada akaapia.
Akaapia, akaniambia wewe uliolewa. Na wewe ulikuwa bibi yangu. Kwa nini ukaoleka?
So akaanza kurevenge na kuua bwana zako.
Sasa bwana yangu. Sasa nikajua bwana yangu wa kwanza Yeye ndiye alimuua.
yeye ndiye alimuua. Na pia wa pili.
Ile spirit, na pia ukumbuke wanakufa na njia moja.
Accident.
Ya accident.
Wow.
Kukafika wakati mpaka mimi naitwa mchawi.
Pole sana.
Mimi sijawahi uza uchawi kwa maisha yangu. Hata sijaenda kwa warogi kwa maisha yangu yote. Nimekuwa tu nikimtamkia Mungu. Naenda kuomba kukaa, natoka ananiambia kwa nini unafukuza askari wangu? Namwambia guka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Nimekukomesha. Rudi chini ya nyayo zangu na urudi makaburini uende ulale, kwa sababu mimi nimetumwa na Yesu.
Yaani alikuwa anakuja na kuataka.
Si ndio? Nilikuwa ile yeye mwenyewe anakuja ananiface.
Yeye mwenyewe.
Si ndio?
Mwili yake vile tunaona huyu director.
Vile naona huyu ananiface. Ananiambia kwa nini unapiga askari wangu? Ninamwambia guka, mimi sio bibi yako. Huyu ni mwingine.
Hata sio bibi yako.
Mimi sio bibi yako. Mimi niliokoka.
Yes.
Ulinitumia wakati nilikuwa mdogo. Sikuwa na.
Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV, and today we have another amazing guest who is ready to shock you with her testimony. Maybe you're wondering, to shock me? Yes, to shock you, because her testimony is very shocking, and I believe you are going to learn from her testimony. I believe after watching or listening to this story or this testimony, your life will never be the same again. But before I introduce her to you guys, I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always tuning in. Thank you for sharing our content. Thank you for your like and your comments. Guys, we are shifting from here to our studio. But tulifikiria tu tukasema maybe uko pale nje na umekuwa ukitaka kupartner na sisi, this is the time. We are moving from outside to inside to our new studio. Na maybe ungetaka kupartner na KG, fanya hivi. We need lights, we need more cameras, more computer laptops, we need more mics. So please, kama uko pale nje, we are requesting. Kama uko pale nje na ungefeel KG mimi nimebarikiwa na hii channel, acha nifanye kitu. Naweza nunua mic, naweza amua KG lights ni ngapi, ni buy. Naweza amua KG niongeze kamera, naweza amua KG viti za guest zitakuwa zinakaaje, unaweza partner na sisi hivyo.
We don't force, but tuna request so that guest wakikuja wakuwa wanaenjoy, wakitoa testimony, hata zile zenye wako wanataka kutoa, wakifika pale wanazitoa, maana itakuwa sasa ni mahali pazuri pametulia. Without wasting so much time, let's listen from our guest. Hello Pastor. Habari ya leo?
Mzuri sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Karibu sana.
Asante.
Asante kwa kukuja.
Asante.
Nashukuru Mungu sana. Maana wakati uliniambia KG nitakuja nitoe my testimony, nikasema wow, glory be to God.
Kweli. Amen.
Nikipata watu kama nyinyi mnanipigia mnasema mnataka kushare story zenu, ninafurahia.
Amen.
Maana najua tutakuwa tunasaidia watu wengine pale nje.
Ni kweli.
Tutakuwa tunaponya watu wengine. So bila kupoteza wakati, ningependa ukaweze kujiintroduce kwa majina, kwa viewers wewe ni nani? Then from there utuombee maombi ya dakika moja. Aidha uanze na maombi ama jina, alafu uanze story yako. Yes.
Kwanza nitaanza na maombi.
Okay.
Acha tuombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tuko hapa kwa Mtoto TV kwa sababu we Mungu umelijua siku hii na unajua yale umetenda.
Yes.
Ninakushukuru. Nakushukuru kwa sababu ya hii KAG Mtoto wa Mungu. Bwana, wacha ipanuke kwa sababu we uko na uwezo.
Amen. Yes.
Malaika wako wacha wawe wakikalisha vijana wetu wakifanya hii kazi, kwa sababu we Mungu unaweza.
Yes.
Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo, tukiendelea kuwa pamoja nasi.
Yes.
Mungu umejua yale tumepitia na ukawa Mungu pamoja nasi.
Yes.
Kwa hivyo ninajua hata sasa mule mwingine ako kwa shinda kama ile nilimepitia, Bwana utamponya.
Yes.
Kwa hivyo ninakushukuru na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata nimeamini.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Amen.
Thank you.
Asante.
Yes.
Kwa majina yangu naitwa Reverend Nancy.
Okay.
Na kwa yote nimeokoka.
Wow.
Kristo ni Bwana. Ni mimi ni mkaaji wa Nairobi.
Yes.
Na mimi nimekuwa hapa Nairobi kwa muda kutoka 87 na nimeendelea vizuri. Ningependa kushare story yangu na mwenye kuniona na watu wale wanatazama, kwa sababu mimi ni vile mnaniona hivi.
Yes.
Mimi nimekapitia.
Wow.
Nimesariwa kwa familia ambaye ya maskini. Maskini ile hujawahi ona.
Ile ya ajabu.
Ile ajabu, ile ya kukula chawa hivi unaikula unatema mate kwa sababu uwe gani, uache gani. Mimi nimekuwa nimezaliwa kwa familia ambaye iko na umaskini mwingi, lakini kuokoka, Mungu ni mwaminifu.
Wow.
Kwa sababu vile nilivyo sio hivyo niko leo.
Kweli.
So majina ni hivyo nimemwambia, na mimi mahali nimetoka pande ya Embu na huko Kirinyaga.
Yes.
Na kwa yote familia yangu vile nimepitia, sababu ya kupenda kukuja kushare testimony yangu ni kwa sababu nimezaliwa kwa familia mbili, baba na mama.
Yes.
Baba ametoka kwa familia ya uchawi, mama ametoka kwa familia ya uchawi.
Yes.
Kwa sababu uka yangu mwenye kuzaa mama alikuwa bado mtu wa uchawi.
Okay.
Familia ya baba siwajui, lakini tulienda, baba alitoka huko akakuja mpande ya Kirinyaga, akapelekwa huko kama detini.
Okay.
Sasa wakati sisi kuana na mama yangu na ndio sisi tusariwe. Sisi tukapata kwa ile familia iko na mambo ya uchawi. Lakini kwa yote nikawa nimeokoka. Siku hizi mimi nahubiri na kanisa linaitwa Chosen Well of Faith.
Okay.
Iko pale Molem opposite Komarok.
Oh.
Hapo ndio iko.
Okay.
Na kama sijasahau sana ama sijaenda sana.
Yes.
Mimi ni wakati nilizaliwa kwa ile familia ambaye ilikuwa na umaskini mwingi na bado familia inatumia uchawi.
Okay.
Kwa sababu mama yangu kuoleka, alioleka na familia baba, shosho na guka already wameachana.
Okay.
Soso amewacha guka kwa sababu ya uchawi. Shosho alikuwa amezaa watoto 12.
Hey.
Na watoto wale wote wakarogwa na huyu na bibi ya guka huyo mwingine. Guka alikuwa na bibi ngapi?
Mbili.
Mbili.
Yes.
Wakarogwa.
Na wakafa. Akabaki na watoto ngapi?
Tatu.
Hawa watatu, mama yangu ameshaliwa ndio wa kwanza.
Okay.
Mayanti ndio wa mwisho, na wamezaliwa na anko wakiwa mapacha. Hawa wengine wote watoto 9 wakawa wako kwa mchanga. Sio ni familia ya Warogi. Busoso akatoka kwa sababu alikuwa anadharau urogi.
Yeah.
Akaenda akajikarisha. Sasa sisi tukiwa watoto alikuwa anatuambia msiende kwa guka, mkienda mtakufa. Bibi ya guka shosho yenu huyo mwingine ni mchawi. Amenirogea watoto wote. Mimi ni kilio tu. Mungu alinipa watoto, lakini mimi ni kilio tu.
Yeah.
Kwa sababu nikizaa mtoto akikaa anakufa. So hiyo kitu ikawa inanistua urogi ni nini?
Kwa sababu hujui saa hizo.
Sijui. Niko mtoto wa miaka 7. Na mimi saa hiyo mimi nimezaliwa bibi ya guka huyu wa mama yangu. Kwa familia yetu tumezaliwa watoto 13. Lakini wale wako ni 7, wa 6 wako chini ya mchanga. So familia yetu imekuwa mama hata naye amekuwa na kilio tu. Mama yake shosho anamwambia ni kwa sababu unaendaga kwa baba yako. Baba yako ndio anajuanga mambo hii ya urogi. Mke wake, na huyo alikuja akakufa. Sasa shosho mwingine alikuja akakufa. Na watoto wake wote wakawa na wao wamekufa, ni mmoja amebaki.
Alikuwa anawaua kupitia kwa uchawi.
Kwa uchawi wake unamrudia. Unajua hakuna kitu hakina gharama.
Yes.
Hata ukienda kwa mrogi kuko gharama. Kwa Yesu kuko gharama, lazima uachane na dhambi.
Hizo vitu mbaya.
Mavitu baya, mavitu ile Mungu apendi, lazima uache. Kwa hivyo hakuna kitu hakina gharama yake. Sasa susu akawa ananikanya sana.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa mimi ni jina yake. Ananiambia, Muthoni, usiende huko kwa guka. Guka yako ni mchawi, utakufa. Siku moja mimi tukaenda na sister yangu mkubwa. Ule ako mbele yangu. Tukaenda, geti ni kama hii tu. Ni kamuti tu, hakuna mabati. Hata ni kamuti kama hii kamewekwa hivi. Tunjia twa mguu, kajia kamguu kana kuanga kebaba. Unapata kale kajia tunapitia pale kwa ukiingilio cha kuingia kwa guka. Unaingia pale kabla hujafika tu hapo kwa kale kajia unapata nyoka mkubwa wa black. Amelala pale ni kama anaota jua. Unajua saa hiyo ukiona nyoka lazima ustuke.
Lazima kila mtu anaogopa.
Si kitu ati unapenda, macho inapenda kuona sana. Vile unaweza kuona kakeki hivi ufikirie hii kakeki ni katamu. Nyoka ni kitu ya kuogopesha.
Unatoka mbio.
Unatoka guka. Guka. Naye guka mahali amejenga nyumba yake, akiwa kwa ile store yake iko juu hivi, akiwa pale anakuona. Ananiambia, alikuwa ananipenda sana.
Anakuona akiwa ndani ya nyumba.
Ananiambia, we bibi yangu kuja, niko. Mimi namwambia guka sipiti, nyoka nyoka. Sasa guka anakuja. Sasa hiyo nyoka kuko na makonge hapo karibu.
Yes.
Guka akifika hapo nyoka inaingia tu kwa makonge. Nyoka ina disappear.
Wow.
Ina disappear.
Wow. Wow.
Sasa ile nilikuwa naona hivyo, ninaogopa. Zamani tulikuwa tunaambiwa hivi, ukiona nyoka ushike hivi ati haitaenda,
mkono, Watu wa zamani wanajua.
Haitakuja mahali huko. Ukishika tu hivi Umeifunga.
umeifunga.
Na hiyo ilikuwa kuamini. Na ukweli ukiamini kitu inatendeka.
Haki.
So tumeshika hivi na sister yangu, lakini tunashika tukirudi nyuma. Sasa guka anakuja anatuambia kujeni watoto wa mtoto wangu. Nilikuwa napenda kwa guka sana. Ukienda kwa hiyo store yake, najua ni zile za zamani zilikuwa zinasimamishwa hivi na mawe, alafu iko mahali juu. Ninapanda huko. Ukiingia huko unapata kandizi.
Kameiva.
Umepata nyama imepakwa asali. Imehangiwa huko, sasa ni kukata tu. Akikata anapaka asali. Ukipewa hiyo nyama ni tamu.
We.
Inaitwa rokoli. Rokoli kitu tamu.
Unakula, unasikia vizuri.
Yes.
Kwa hivyo hata kama kuko na nyoka bado mimi napenda kwa guka, kwa sababu nikienda Nikule ile rokori na ile mandizi.
Lazima niende. Nyama.
Na kwa guka kulikuwa kunapikwa, alikuwa anapikiwa mataha, hii chakula ya Kikuyu, githeri na kimwa na jahe na nini, inatengenezwa vizuri, anawekewa pale.
Yes.
So nikienda pale nilikuwa nafurahia, ninakula kitu kile mimi sioni kwetu.
Kwenu.
Kwetu saa hiyo unasikia ile shinda iko ni ya kuwaka moto. Chakula yetu ni githeri haina maharagwe, na tulikuwa tumezoea kama inapikwa inawekwa kitu ingine ni maboga.
Terere.
Sasa inafanywa hivi na hii mkengeria ya ile inamea katika mahali kuko na mto.
Okay.
Sasa tulikuwa tunatengenezewa hivyo. Sasa kwa sababu ya shinda ile iko kwetu, mimi napenda kwa guka.
Yeah.
Saa hiyo soso akisikia akiwa mahali alikuwa anakaa na Muthoni alikuwa ameenda kwa guka yake, ninateteshwa na shosho. Ananiambia unaenda huko kufanya nini? Unajua nilitoka kwa guka yako kwa sababu yeye ni mchawi. Unajua yeye na amerogea mimi watoto wakiwa na bibi yake. Uchungu ule niko sitaki kusikia.
Yeah.
Wakati ukafika, mimi hata nikikanywa bado ninaenda kwa guka, kwa sababu kale kanyama kanapakwa Kona asali.
Kwa sababu ya kale kanyama. Kaasali.
Umewahi kula kama hiyo?
Ya asali bado, but nilikuwa naendanga, my grandpa alikuwa anaasha tu jiko, anaweka tunyama tunakaanga tu pale. Tunakauka tuzuri.
Sasa ukikula.
Aswa tu matumbo matumbo hivi.
Sasa ukikula kama hiyo, unajua guka alikuwa na mbuzi. Akisikia anahitaji nyama kwake, kulikuwa after month anachinja mbuzi, anaihangi kule, imechemshwa, imehangiwa kwa store.
Aisha itashikwa na inzi.
Hakuna kitu kama hiyo. Saa hiyo si imeiva. Sasa imehangiwa, sasa yeye akikula si anaipaka asali.
Yes.
Hakuna asali, asali huwezi kuona sasa inzi imekuja. Sasa yeye ni kukata, anakupatia.
Kidogo kidogo.
Mmekaa huko kwa nini, kwa store. Na mko juu. Kwa hivyo anaona mpaka barabara.
Uko nje.
Kuna kitu aoni. Mtu akikuja anaona. So mimi nikawa nimelelewa na shida kwa sababu wazazi wangu nao umesikia baba wameonana na mama kama wametoka. Baba ametoka detain, naye mama alikuwa ameozwa kwingine na guka yangu, akachukua ng'ombe za wenyewe ndio apeane kasichana.
Oh.
Akiwa huko mama akazaa my sister, my big sister.
Yes.
Sasa wakati alirudi, alitoka, mama yangu alitoroka, wakaonana na baba yangu. Sasa akaoleka na baba yangu. Na baba yangu usisahau, naye kule amezaliwa, ndio apelekwe detain, alizaliwa mahali bado kwa wachawi.
Wow.
Nilienda huko nikiwa na miaka 14. Unapata hii ngwashe, hii ngwashe tamu inakugonga kwa miguu kwa sababu huwezi kuguza kitu ya mtu huko na zimekaa hivi huko Murang'a Gaturi. Sasa mimi nikaona kumbe baba yangu alituambia walikuwa wengi lakini wakarogwa, wakakufa, wakabaki na sister yake. Sasa my aunt.
Yes.
Wakati ukafika, auntie sasa si ameelelewa na baba yangu na mama yangu.
Yeah.
Sasa yakaenda maid town, sasa Nairobi hapa. Wakati alikuja mama yangu na baba yangu, nikasikia sasa baba yangu anashare na mama vile kwao kuko.
Yes.
Naye shosho na sisi nasi tunajua. Na shosho naye analeta shida. Mama ameoleka Kabete na watu wa Kikuyu.
Yes.
Sisi ni wa Kirinyaga. So akawa analeta shida sana. Shosho anakuja kule anasema umeoleka bado kwa warogi. Anaambia mama yangu toka. Hata alikuwa na mchapa tu tukiwa wakubwa.
Yes.
Akiambiwe we toka, nataka utoke, utakaa Kabete, umeoleka na Wakikuyu. Wakikuyu ni warogi.
Yes.
Kwa sababu sasa guka naye alikuwa ameoa Mkikuyu ule, sasa sijui alikuwa wa Murang'a.
Yeah.
So ikawa ni wakati ulikuwa mgumu sana.
Yeah.
Nikiwa wa miaka ile 7, kwetu kukakuja mkulino moja alikuwa anaitwa Kiremba.
Okay.
Akaambia mama yangu, hapa kwa mboma yako kuko na mnabii. Wasichana wako 6, msichana wako watatu, kasichana haka ni kamnabii ka Mungu, na huyu atakuwa nyota yake iko juu sana. Kaambia mama yangu. Mama yangu akamwambia, sasa mimi siwezi jua kwa sababu watoto wangu wote hakuna ule ninaona kama ako na nyota ama nini. Akamwambia, miaka inakuja utakuja kujua msichana huyu wako ako na nyota kubwa.
Yes. Wow.
Saa hiyo mimi ni sifanani na mtu kwetu. Hawa watu wengine wote ni wa baraka.
Wewe peke yako ndio mbrown.
Mimi ndio mbrown kwetu. Na hakuna mtu tunafanana. Wakati yule mimi ni kakatoto, mama anatupeleka church kwa independent. Na wakati ukafika, mimi nikiwa pale miaka hii 7, message imeletwa na Mkurino anaitwa kile, alikuwa anaitwa Kile Barakini, alikufa.
Yes. Okay.
Na kanisa la Wakurino lilikuwa limekuja huko Kirinyaga na huyo Mkurino, na ingine ilikuwa imetoka Nyeri.
Okay.
So kulikuwa kuzuri. Saa hiyo mimi niko kasichana kako kanaenda na mama yake Sunday school pale Independent.
Yes.
Na nilikuwa ninataka kuiba sana.
Okay.
Nikawa kasichana kanapenda Mungu. Sasa wakati ukafika, mimi tukiwa nyumbani pale kwetu kwa mama yangu mahali, kwa sababu baba yangu alipata wakati alikaa akapata kazi ya watchman, akawa ameandikwa huko kwa board, akawa sasa hapo ndio anafanya kibarua.
Yes.
Na hata ile kibarua, kwa sababu watoto ni wengi, hatuna shamba, hatuna nini, ile kamshahara alipewa kalikuwa kapesa kidogo. So hata tukiwa hivyo kwetu hatujalelewa na maziwa ama chai, tumelelewa na uji.
Okay.
Inawekwa magadi,
Okay.
tunakunywa. Chakula sisi, mimi nikiwa msichana ama nikiwa mtoto sijui maneno ya chai. Mimi hata chai nimekuja kukunywa vizuri nikioleka.
What?
Hiyo kwa sababu kwetu tunajua uji, usida ile ilikuwa pale, ilikuwa mingi. Lakini mimi nikifuata ninaona ile spirit iko kule kwa guka. Ile spirit ilitokana na baba yangu huko mahali alitoka.
Yeah.
Hiyo nikaona kama ndio inatusumbua. Sasa wakati nimekuja kukua na knowledge mzuri, nikaanza kuona.
Yes.
Wakati ukafika, tukiwa mahali baba yangu akaonekana ni maskini sana, amekuwa hata kukula tunakula na shida. Mahali hapa tumekaa ni kukomboa.
Yes.
Na hiyo nyumba baba yangu anashindwa hata na kuilipa. Sasa mahali tukapewa shamba kwa sababu baba hakununua, akapewa.
Yes.
Kwa sababu wakati ule sister yangu mkubwa ameanza shule, huyu mwingine ameingia, na mimi tunaingia, tunafukuzwa kila wakati. Kukikujwa kwa parade, bare ya gitama, watoto wa gitama watoke waende nyumbani, wako na deni kubwa sana.
Hawajalipa.
Sasa tulikuwa tunafukuzwa. Sister yangu ndio mkubwa sasa, kukasemekana yeye kwa sababu ako mbele kidogo, tunafukuzwa sisi tunakaa nyumbani, my sister anaendelea, ndio ati afanye KCPE. Sasa sio wakati ule kulikuwa na standard 7, hakukuwa na 8. So ikawa wakati umekuwa mgumu, mgumu kabisa. Na wakati ukakua sasa, hata mama yangu kwetu nyumbani unapata saa zingine unasikia kuko na nyoka iko kwa kitanda, iko huko chini.
Aje sasa?
Si nyumba ni ya nyasi. Si unasikia nyoka imevaa kule juu kwa kitanda. Imewaangukia.
Imewaangukia. Yes.
Ikiwaangukia sina nyinyi mnaanza kutoroka. Inaenda chini ya kitanda. Mimi nikawa ninauliza mama yangu, na hizi nyoka mama zinatoka wapi?
Yes.
Kwa kuka nilienda napata nyoka. Na nikakuja nikakwambia, kwani hii ni nini? So mama yangu akaniambia, hii ni shetani tu.
Yes.
Na tutaiua. Mama akiona anaiua, akiona anaiua. Siku moja nilikimbishwa na nyoka kwetu. Kwa shamba yetu.
Kuingia tu hivi, nikakimbishwa na nyoka ilikuwa ya green kubwa. Nilipata tu hivi. Nyoka ikafanya hivi. Kichwa inachukua juu. Inaandamana na mimi. Inanikimbiza, inanikimbiza, nami naenda bio. Nikipiga duru. Mama yangu akasikia. Mama yangu kuja kutafuta ile nyoka, hakuna. Imetoroka, imejificha. Si nikakajia tu kwa miguu. Hakuna gari. Huko kwetu hakukuwa na gari. So ikawa hii nikaanza kuona hii kuko na shida hapa kwetu. Saa hiyo sijui naweza ombaje, sijui naweza okoa boma yetu aje.
Yes.
So hata nikiona mimi nalala tu nikistuka, nikakuwa na mafikira mengi nikiuliza nini inaendelea.
Yes.
Wakati ukafika mimi nikawa sasa wakati umefika mimi nimekuja nimekuwa mkubwa kidogo. Mimi hata kukawa sijasoma vizuri.
Okay.
Kwa sababu hii kitu hii shida ya mama na baba. Baba alifika wakati pale anafanya kazi, wakawa wamekosana na mtu. Akawa na mambo ya kuanguka. Wakaenda kesi, kumaliza kesi baba akashinda. Kutoka hapo kushinda, yeye akaanza kuanguka. Mama yangu amesumbuka na yeye. Kama ni wakati kama huu ningefungua baba yangu, hangekufa. Kwa sababu wakati ule sikuwa na knowledge, lakini wakati huu Mungu amenipa knowledge na amenipa upako na mafuta yake.
So kuna kitu alifanyiwa.
Alikuwa amepelekwa kwa mganga.
Wow.
Na ya mwisho baba yangu akakufa. Unaona ile madhabahu bado inafuata
Inafuata
wazazi. Tena naye baba yangu, sister ya baba yangu Mayant. Bado baba alikufa mwaka huu, alikufa 98, baba alikufa 76. My sister yake Mayant akakufa 79. Kutoka hapo watoto wakakuja sasa, vile watoto wetu wamekufa wakifatana wakifatana, tukachukuana na my sister mkubwa.
Walikuwa wakufa wanaachana na kiwango gani ama miezi ngapi?
Mwaka
Kila mwaka mnazika.
kama iko chini ya mwaka ni miaka 2.
Wow.
Hey, wakati ukafika mimi nikawaambia mam, watoto hawa lazima sasa tuende.
Yes.
Sasa hizi si nilifika wakati mimi nikaoleka. Kuoleka, nirudi nyuma kidogo.
Yes.
Kuoleka mimi nikatoka sasa kwa kanisa ya Independent, nikaingia kwa Wakorino. Nikafunga hii. Na hii nilikuwa kiremba ninaidharau vile wewe hujajua. Nilikuwa na dharau Wakorino sana. Wakati nilioleka, nilioleka kwa sasa kwa Mkristo.
Yes.
Bwana yangu tulionania, mimi nimeacha shule, sasa sikufika hiki.
Wa.
Nikaenda sasa, tunaenda kibarua, tukifukuzwa shule sisi tunaenda kibarua ndio tulipie mmoja. Kukawa mimi na sista yangu ule ako mbele yangu, tunaenda kibarua na mama yetu, tunalima kule kulimia mahindi, kushika si line ilikuwa inapangwa hivi 10 by 10.
Kushika line. Oh.
Hiyo ni shilingi 3 ndio unalipwa. Sasa ndio tufikishe school fees ya ule mkubwa, tulikuwa tunachoka sana.
Yeah.
Saa hizi sisi tumewacha kuenda, tunaenda kibarua tupate chakula na tupate school fees ya huyu mkubwa ndio yeye aendelee.
Yes.
Sisi tuende kibarua ndio tuweze kumlipia, mama aweze kumlipia, ndio tusome baadaye.
Ya malize ndio nyinyi mtasoma baadaye. Yes.
Mimi ikiambiwa hiyo baadaye ya kusoma, mimi si nikaandikwa kwa cotton board kusiaga ile pamba. Nikaandikwa huko, nikaonana na bwana yangu mahali pale. Hiyo it was 1980.
Okay.
Tukaonana na tukaoana.
Yes.
Saa hiyo yeye kwao ni hapa Kiambu na mimi si kwetu ni Kirinyaga. So ikawa bamba yangu, shosho yangu alikuwa anateta sana.
Okay.
Kwa nini tena nimeenda Kiambu? Na hao watu ni wale wamerambwa macho na paka. Ilikuwa wanasema hivyo.
Hakujaelewa hiyo.
Watu wa Kiambu wamerambwa macho yao na paka.
Kwa hivyo ni werevu sana.
Oh.
Nimeoreka kule ambaye kwa watu wale wana werevu zaidi. Sasa mimi nikaoleka hivyo.
Yes.
Kuoleka sikumaliza, nilioleka 80 na mume wangu akakufa 86. Aniacha na watoto ngapi?
Wow.
Saa hiyo sijajua ati kama huyu bwana ile madhabahu ile ya urogi bado inatufuata. Sikuwa nimeelewa.
Wow.
Nikawa niko na shida kubwa kuuliza why me?
Yeah.
Niko na watoto tuwili, nilioleka na 16 years.
Gosh.
Shule kule hakuna. Sasa nimeoleka na mimi niko kisichana kikubwa. Sasa niko msichana nimekuwa na health. So sasa hata mtu anaona kama mimi nimefikisha miaka 20 lakini bado niko na 16.
Mwili imeonekana. 16. Mwili ilikuwa imekuja.
Mwili iko sawa.
Yes.
Mimi na nikaoreka na nikawa sasa tumekaa na bwana yangu. After mimi ndio nilifunga kiremba wa kwanza, after nikioleka after 2 years. Nilikuja messages zinakuja, Mungu anasema nifunge kiremba. Mimi nasema ambia huyo Mungu akuja aniambie. Hata mimi tuko marafiki na yeye. Saa hiyo ninaenda tu kanisa ingine tu hapo ya kiroho. Lakini si vile. So nikaona wakati umefika, messages zimekuja sana. Mungu alinitokezea. Wakati nilikuwa hata watu mtu akikuja na message, saa zingine ni mkulino, saa zingine si mkulino, lakini hata akiwa si mkulino ananiletea message. Mungu anasema wewe ni mtumishi na ufunge kitambaa. Na wewe Mungu anasema kuko mahali anakupeleka na wewe ndio utaokoa familia hii. Mimi nasema Mungu huyu anamwambiaga, mwambieni hata mimi ni wake, akuja aniambie.
Akuja aniambie. Mbona asiniambie mimi mwenyewe?
Ananitumania kwa nini?
Yes.
Akuje aniambie.
Yeah.
Wakati ulifika Mungu akanitokezea usiku. Nikiwa kama tu nimelala, nimeenda kulala vile mtu anashikwa na kauzingizi kale kadogo, kale kanakujaga katamu. Nikaona mtu amekuja, nyumba imekuwa hakuna mabati. Malaika amekuja akiwa unaona bibi harusi vile anakuanga. Lakini ule alikuwa anametameta, anameremeta, hata nikimwangalia macho yangu inakosa inashindwa na kumtazama. Kwa sababu alikuwa na ile white inameremeta, amefunikwa kila mahali, kila mahali. Na hata ako na ile kiremba ndani yake. Amefunga vizuri sana. Na kila miguu iko socks.
Yes.
Ako na mapawa na mabawa. Akaniambia nimesema hivi kutoka siku ya leo.
Yes.
Mimi nimekuteula na wewe ni mtoto wangu na nataka unifanyie kazi na utakuja kuokoa watu wengi. Nikasema mimi Mungu nifanye, nikatetemeka. Aliniambia unaona vile nimevaa, nataka ukae hivyo. Mimi sasa nikakuja kujua aiya Mungu ndio unatumana. Saa ile nilistuka na nikaamuka. Unajua nilienda kwa church ya Seventh Day ya huko Kimende. Nikaenda saa hiyo ya usiku. Nikapeleka kichwa. Nililala huko kwa sababu uoga umejaa nyumba hivi.
After Mungu amekutokelezea.
After nimetokeleshewa, nilikuwa sasa mtu ameogopa sana. Ninatetemeka, ninaona kumalizwa.
Okay.
Na nimeambiwa nimekupa wakati sasa ufanye na utii.
Nikuulize swali mchungaji.
Niulize.
Hii mambo ya kusema Mungu amekutokelezea. Unajua si tunaonaga watu, okay, wacha tuseme watu, kuna wale ambao maybe wako pale wanaonanga watu wenye wanakujanga na kusema Mungu amenitokelezea ni story ametengeneza kukuja kujiundia jina ama kuonyesha watu yeye ni mclean na yeye ako karibu sana na Mungu.
Si story.
Ni ukweli?
Mungu utokelezea mtu.
Yes.
Na Mungu uongelesha watu wake. Na yeye aongeagi kama ako mbali, anaongea kama ako mahali kama hapa tuko. Mimi Mungu alinitokelezea.
Na hiyo si kitu ya kucreate, ni kitu ile iko. Sasa mimi akaniongeleza na nikaonywa. Nikaona kifo na macho. Nikaona sasa hata kama sipendi Wakorino, nilikuwa na wadharau kwa sababu tulikuwa tumepakana na Mkorino moja. Lakini kutoka Monday mpaka Friday hakuna kitu hawezi fanya. Ana kutukana, anafanya mambo yote. Sasa nilikuwa na dharau kwa sababu ya hiyo.
Oh, unaona sasa hata nikivaa kilemba nitakuwa kama huyu tu mtu.
Hii hapana, hapana, hapana. So nilikuwa nimedharau Wakorino na njia kubwa.
So kuna wenye wamevaa lakini sio wa Mungu bado.
Si Wakorino.
Oh.
Watu wengine wanavaa kama unaweza kuwa mwingine amefungwa na wazazi, kwa hivyo amekuwa na hiyo kitu ajui maana yake. Hii inakuanga na kilo mingi sana.
Na alafu nikuuliza kabla uendelee na story, mbona Mungu akwambie uvae kilemba, mbona asikutume tu ufanye kazi bila kilemba?
Sijaelewa vizuri.
Ninasema hivi, Mungu alikutokelezea akwambia uvae kitambaa, si ni kweli? Mbona akwambia uvae kitambaa? Mbona tu asikwambia fanya kazi yangu, nimekupea mamlaka na nguvu, enda ukafanya kazi. Mbona kuamuru uvae kitambaa?
Kwa sababu kulikuwa na Walawi kwa Biblia, na Mlawi anakuanga na kilemba.
Okay. Oh.
Na kuko na hizi kanisa zingine nao bado wameokoka na bado hawana kilemba, lakini kilemba haikuwa ya watu wote. Hata Yesu wakati aliwekwa kule, kilemba yake ilikuwa pale kwa kaburi.
Kitambaa.
Ilikuwa pale kwa kaburi. So saa ile Mungu alinitokesea na vile nimeidharau, niliona hapa sasa ni kifo. Nikaanza kuogopa sana.
Kuogopa. Yes.
Nikaenda usiku, kanisa haikuwa mbali, ilikuwa kama hapa na kule ng'ambo pale. Nikakimbia huko. Kuko na garo, zile nyumba za maombi. Nikapata mchungaji. Nikamwambia vile kuko. Kumwambia akaniambia ngoja asubuhi watu watakuja. Kulikuwa Friday siku hiyo. Nikakuja nikafungwa kiremba hii yangu na nimekaa nayo kutoka ite tu mpaka saa hii.
Yes.
Na siku moja nikajaribu kutoa. Niligonjeka, nilirudishiwa Kenyatta. Kurudishwa tu nikapona na nikaenda nyumbani.
Umesema iko na kilo aje?
Niko na kilo mingi.
Kivipi? Fafanua.
Ikiwa Mungu ndio amekuamrisha ufunge,
Oh.
inakuanga hiyo ikiombewa tu, na kuko ile maneno iko kwa Biblia. Ukisoma katika Zakaria 3 utasikia
Yes. Okay.
utatolewa zile nguo ambaye si nzuri, uwekwe nguo ambaye zile zinastahili zile Mungu ameamriza.
Tuendelee na story yako.
Sasa wakati ukafika,
Yes. Umeolewa uko kwa Bwana.
mimi nimeoleka, niko pale kwa bwana yangu, tukikaa, nikafunga kiremba, mimi nikakufunga na siendi hospitali.
Amekufa. Yeah.
Nimekaa miaka mingi bila kuenda hospitali. Nilisoma ile kanisa haikuwa inaenda kwa hospitali.
Yeah.
Na hiyo ni imani ya mtu ndio inamponya.
Okay.
So bwanangu akatoka kazi, alikuwa anafanya huko Hora. Akakuja. Akapata nilifunga kitambaa. Nikamwambia lika smart.
Yeah.
Akaniambia kwenda. Uko smart wapi? Sasa nini umeweka kwa kichwa? Nikarukaruka hivi nikamuuliza, uone nini vile niko smart? Niko aje? Akaniambia, sina kou. Enda na huko. Labda utabadilisha. Saa hiyo unajua kama hujaokoka vizuri, wamama saa zingine ukuwa na madharau.
Yeah.
Na kuko tu madharau twingine tundogo tundogo. Lakini ukiokoka, ujiwane na Yesu, unapenda mume wako.
Kweli.
Nikachange vile hujawaiona. Bwanangu akanipenda. After 1 year akafunga.
After mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Alitoka huko akakuja. Akashikwa na ile malaria ya kuwa mwenda wazimu. Saa hiyo amekuwa mwenda wazimu, mimi nami siwezi kumpeleka hospitali, najua Mungu wangu anaponya. Nikamwambia nikuombee mimi hosi sitakupeleka. Bwana yangu akaniambia, akatetemekea kwa kitanda.
Nikamwambia nataka sasa uamini, kwa sababu hata ukufe mimi sitakupeleka hospitali. Najua Mungu ndio uponya.
Si ni kuhatarisha maisha?
Sikuhatarisha. Bora wewe una kuamini kwako kuko na kilo ngapi? Kwa sababu kama una kuamini utakufa na Mungu awache akiwa Mungu. So nikaambia mume wangu, ninataka ukubali nikuombe. Akakubali.
Okay.
Ndio sasa akubali kufunga Kilemba.
kilemba.
Nikamuombea. Nikamuombea.
Yes.
Kumuombea, nikimaliza kuomba alikuwa amelala. Nikamfunika. Nikaingia kwa jiko, nikaipika kauchi. Nikampelekea. Kumpelekea kumfunua hivi. Amesweti ile baya. Aliamuka akaniambia hakuna mahali panauma.
Ish.
Mungu wa Israeli amenionea huruma.
Wow.
Nikamtukuza Bwana. Kutoka hapo mume wangu ndiye alichukua hatua ya kuamini. Na akakuwa ameokoka.
Yes.
Na mambo ikakuwa imekuwa sawa. Sasa tukakuwa tunaenda church Na sasa amewachana na pombe, amewachana na sigara.
moja.
Nikashukuru Mungu sana.
Alikuwa mlevi tena kidogo.
Si kidogo sana.
Oh, alikuwa anakunywa.
Si yako na tupesa twake. Mimi akikuja anipe 40 bob. Imenitosha shopping ya kila kitu. Ile omo ilikuwa kubwa giant. Ulikuwa unanunua sukari, unanunua shopping ya karibu ya mwezi mzima.
Na 40 bob.
Yes. So nikawa furaha yangu imejaa kwa sababu ya mume wangu Mume wangu 86 akaaga.
kuokoka. Wow.
Kuaga sikukumbuka ama nijiulize kama ni madhabahu fulani imetufuata, imenifuata mimi. Sikufikiria. Wakati ukafika, alikufa 86. Ameniacha na katoto ka miaka, katoto kangu ka kwanza kalikufa ka 1981. 82 nikapata katoto kingine. 83 nikapata kingine. Sasa si niko na tuwili. Firstborn aliaga. Utu tutoto wangu tuwili. Sasa aka kako na miaka 3, aka kengine kako na mwaka na miezi 9. Nimekabeba hivi hata wakati wa mazishi nilikuwa ninakabeba. Aka kengine hata akajui kama kanalalia saduku, akujui kama ni baba yake ako pale. So na tukazika bwanangu. Na tukiwa hapo mimi niliambiwa na familia kama na mume wangu alikufa kifo ya barabara ya kugongwa na gari. Wakati ukafika tukimaliza masisi, nikaambiwa na anti moja kama sitatoka kwa hiyo kanisa ya Wakorino niende, sitakaa huko. Nami nikasema nilirudisha hivi kama mtu ambaye ameshikwa na wazimu. Sitasoma kanisa yoyote. Hizo yote nilihesabiwa, enda Orthodox, enda Independent, enda Catholic, enda Assembly, enda nikahesabiwa makanisa. Hiyo yote naweza soma, lakini ya Wakorino imekataliwa kwa ile bwana yangu alikuwa amezaliwa akiwa peke yake. Mama yake tulikuwa tunasikizana vizuri sana.
Okay.
Mama akaniambia, mtoto wangu usijali. Nililia sana kwa kupata wakati umefika, mume amekufa. Nimeambiwa sasa niondoke na nimepewa zile makanisa ninaweza soma.
Yes.
Kwa sababu na ujue mume wangu hakukufa kwa sababu ya kanisa. Mume wangu hakukufa kwa sababu hakupelekwa hospitali, aligongewa na gari pale Dandora.
Okay.
Pale Toto. Si unajua hapo?
Yes.
Hapo wakati ule hapakuwa na Toto, ilikuwa ni nyasi.
Okay.
So ngari moja ilikuwa inaitwa Mobili toka na huku na ingine iko mbele, Mobili inataka ku overtake. Na lori imekuja huku, imekuja speed, ikakuja ikagongana. Mume wangu na mtu mwingine walikufia hapo.
Wow.
Walikufa karibu watu 10 kwa hiyo gari.
Wow.
So si kanisa, ushike hapo vizuri.
Yes.
Sasa kanisa ile unajua ilikataa kumzika.
Yes.
Ile kanisa yetu, kwa sababu alipelekwa mochari. So alidungwa dawa ya Ya ile ya kufanya mtu
Mm. Asioze.
asiharibike, asioshe kama hajazikwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kanisa ikakataa kumzika.
Mm.
Mtu mmoja wetu akasema atachukua viboko aweke, au wakulini wakionekana pale wachapwe kichapo cha umbwa.
Mm. Mm. Wow.
Lakini na wao walikuja, wale walikuja wakakuja, na haikufanyika ile vile.
Mm. Mm.
Sasa bwanangu akakufa hivyo.
Pole sana.
Nikakaa kutoka 87, 88, 89, 90 nikapata bwana mwingine.
Mm. Mm.
Si mimi niko bado msichana mdogo.
Okay. Msichana mdogo.
Nikapata bwana mwingine.
Yes.
Mama yangu, unajua nimebaki na watoto wangapi?
Wawili.
Mama yangu akaniambia, mtoto wangu sikuzaa. Mimi sikukunywa family planning.
Mm.
Mungu kwa tumbo yangu ilikuwa na mayai moja.
Mm.
Na ile mayai ndio alikuwa mzee wako.
Mm.
Mimi sikukunywa family hii mnakunywa.
Mm.
Mimi nilipewa mtoto mmoja na Mungu.
Na Mungu.
Na ndio huyo sasa ameenda.
Mm.
Akaniuliza, mtoto wangu, utakaa na watoto wawili kwa nini?
Mhm.
Umekubalika uzae, lakini usiniwache.
Mm. Mhm.
Wakawa mama yangu alikuwa ameokoka, mother in law.
Mm. Yeah.
Namuitanga mother in love kwa sababu tulikuwa marafiki na alikuwa mzuri.
Mm. Mm.
Akaniambia, tafuta mtu uweze kuzaa, familia hii at least
Mm. Yes. Ipanuke kuwe kubwa kidogo.
ipanuke kidogo, utakaa na watoto wawili.
Mm.
Sasa wakati ule naenda kuoleka na huyu
Mm.
1990, walikuwa wanaenda na mama yangu
Huyu bwana wa pili. Mm. Mm.
kwa fellowship kesha, akaona kijana ni mzuri huyu,
Oh. Okay.
akamwambia enda uapproach msichana wangu.
Msichana yangu. Mama akatumana.
Eh.
Mm.
Na ukweli ule kijana akaja na akani approach.
Mm. Mhm.
Nikamwambia mimi siwezi, mimi niko na watoto ngapi?
Mm. Wawili.
Utadharau watoto wangu, sitakubali.
Yes. Mm.
Akaniambia, tukaongea, tukasikizana. Tukienda kanisa na nibebea mtoto mmoja, na mbeba moja kwa sababu ni wadogo.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunatoka Dandora tunaenda Kariobangi kwa Bishop Stanley, tunasoma hapo.
Mm. Okay. Mm.
So wakati ukafika kukawa tumekaa, nimezaa kijana, nimezaa msichana, niko na watoto wangapi?
Mm. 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 Yes. Oh, umeongeza wawili kwa wale wawili.
Kwa wale wawili, si niko na wanne, si family bado sasa imekuwa sawa.
Yes. Mm. Mm.
Nikamwambia ujue kwenu sitaenda mpaka wakati ufike.
Mm. Yes.
Kama tutakufa kwa sababu ya dhambi, tutakufa na tuache mama akiwa hai.
Mm. Mm.
Kama tutakufa kwa uzee, mama atakufa atuache.
Mm. Mm.
So ujue hakuna siku moja nitakufurahisha nikose kufurahisha huyu mama, kwa sababu nitapatwa na laana.
Mm. Mm. Mm.
Kaniambia kuna shida.
Yes.
Wakati alikufa mama yangu alifika wakati akakufa 2000 mwezi wa pili.
Mm.
Tukawachwa. Tumekaa na aliwacha tukiwa tu na tutoto tule tuwili.
Yes.
Sikuenda kukunywa family.
Mhm.
Sijawahi. Nikakaa. Mume wangu nikawa nimepata watoto watatu, nimepata mimba imetoka, mtoto mwingine nikapata akakufa, nikapata mwingine akakufa.
Mm.
Sasa nikawa imekuwa shida.
Mm.
Kumbe madhabahu yale
Mm.
bado inanifuata.
Ile ya kwenu ya uchawi.
Ile ya kwetu ya uchawi, ile ya guka inanifuata.
Ya babu ile. Mm.
Kwa sababu ukumbuke mimi nimezaliwa bibi ya guka.
Umeitwa Guka.
Nimeitwa jina ya bibi ya guka.
Oh yes.
So mimi ni bibi ya
Guka. Oh.
Na kuko na vile wakati nilikuwa naenda kwa guka, kuko vile alikuwa ananitamkia.
Mm.
Ananiambia, we mtumia wako wewe bibi yangu wewe.
Mm.
Uliniacha. Wewe usiniache. Siku moja akaenda akanipa kakitu ka kufunga mkono.
Mm.
Hizi vitu za kufungwa mkono
Mm. Bangles. Mm.
mimi hata sifungi, hata ikiwa smart aje nafunga gasa.
Mm. Mm-hmm.
Akanifunga kakitu guka, akaniambia Wewe nawe hautaoleka na bwana mwingine. Nimekufunga kama shosho. Ni shosho sasa ananifunga ile kitu akifanya kama ni shosho anafunga.
Wa.
Ndio shosho yangu asioleke Na mtu mwingine.
Na mtu mwingine. Lakini anafanya na wewe.
Sasa anafanya na mimi.
Eish.
Ule bwana ameaga wa kwanza, huyu wa pili tumezaa na yeye watoto wawili na mimba tatu.
Wawili. Yes.
Watoto wawili wamekufa, mimba moja imetoka.
Yes.
Na hawatokangi hospitali.
Yeah.
Mimi nikaanza kujiuliza. Saa hiyo nimeanza kuwa mtu ambaye anapenda Mungu sana. Siku moja nikaongeleshwa na sauti ikaniambia, wewe, mimi nilisema nimekufunga. Ni guka alinitokesea.
What?
Guka akaniambia, nimekufunga wewe ni bibi yangu.
Wow.
Wewe hautaenda kuoleka na mtu.
Wow.
Wewe ni bibi yangu. Na uliniacha na ukaenda kujikarisha.
Wow.
Na wewe saa hizi umeoleka. Sasa ni wakati niko na bibi wangu na bwana wangapi?
Eish. Wawili.
Wa pili. Nikauliza guka, hii maroho si ni ya kifo, si ni ya mtu amekufa.
Yes.
Mtu amekufa, kwa nini aniongeleshe?
Anakutokelezea.
Ananitokelezea. Ananiambia, Muthoni, hautaoleka. Hapana. Kwa nini naoleka? Lazima wewe ukae urudi kwangu.
Ish.
Saa hiyo ujue shosho ameaga. Guka ameaga.
Yeah.
Lakini shosho alikuwa ananikataza sana kuenda kwa guka.
Yes.
Wakati ukafika huyu mzee wangu na tukawa tumekaa vizuri sana. Saa hiyo message zinakuja, naambiwa niko na madhabahu kubwa sana ndani yangu, niweze kumtumikia Mungu. Mimi nasema mimi ni mwanamke, siwezi hubiri, siwezi simama mbele ya wanaume niwaepe injili, kwa sababu kule nilikuwa nimesoma, kule nilikuwa nikisoma wakati ule kule nilifungiwa hii kilemba yangu.
Yes. Yes. Yeah. Kilemba.
Ilikuwa mama hawezi kuamka apeane injili. Walikuwa wanasema vile maandiko inasema, naye bibi akae chini apewe neno, aende kile hata sikia aende aulizie mume wake nyumbani.
Nyumbani.
So hatukuwa kumekubalika, tinaweza hata ukiamuka labda uibe wimbo, lakini si ati usome Biblia ama uhubirie watu, haikuwa.
Uhubiri.
Hata sasa ile kanisa mama hawezi amka ahubirie watu. So ikawa mimi nimeanza kustuka, ile sauti ya guka imetokelezea mimi, guka walikufa. Nikaanza sasa kutafakari nini inaendelea kwa nchi ya kiroho, nini inaendelea. Saa ile nililala na wakati ukafika nikawa naletewa message ati mimi niko na madhabahu, niende nihubiri, niende nianze kanisa, kaniko na kuko watu wengi wamefungwa, niende niwafungue. Ninauliza nitawafungua aje?
Yes.
Na wakati ule sikuwa hata mimi ninajua.
Unajua.
Bibi bwana wa pili akaaga. Ikafika wakati
Wa.
baba wa bwana wangu wa pili ikafika amekuwa na accident pande ya Muiga Nyeri.
What? Eish. Na watu wanakufa tu na accident.
Ni accident. Hii ni nini? Nakwambia ilifika wakati nilisikwa sasa na kutafakari na kuuliza Mungu, kwani mimi ni nini nilifanya kwa familia yetu?
Yes.
Mimi hakuna mtu nafanana na yeye kwa ile familia.
Yes.
Huyu ni bwana yangu ya kwanza, alikufa, hata hatukukaa na yeye.
Yes. Yes.
Huyu naye ni wa pili, naye amekufa.
Yes.
Na tena kifo ni ile ya accident ya barabara.
Pole sana.
I'm sorry.
Pole sana mami.
Pole.
Nikasikia hiyo nikasikia uchungu mwingi. Na nikasikia huzuni kwa roho yangu. Na nakaa tu.
Pole sana. Pole.
Nikiambia Mungu anaweza. Nikawa sasa nimeenda deep. Nimeenda deep na kumtafuta Mungu. Nikafika wakati nikasema kutoka hapo nimefika.
Wow.
Nimeteseka. Ujue wale wa kwanza walinifukuza. Nilitoka kule.
Yes.
Wale wanifukuza kwa sababu ya shamba, wakachukua shamba. Hawa wa pili nilikuwa nimejengewa na mume wangu nyumba huko nyumbani Gatundu. Na kwa ile bibi bwana wangu wa pili tulijuana na yeye 90. Na akawa mimi si kwenda nyumbani kwao.
Yes.
Kwa sababu nilimwambia kama ni upendo wa Mungu, mama sitamuacha.
Yes.
Nitakaa hapa kwake. Ndio niwe kile anakosa ninampa. Wakati kwa sababu hakuwa na mtoto mwingine isipokuwa bwana wangu. Na aliaga nikimuacha. Nikamwambia mimi nitakuwa Ruth na we mama utakuwa Naomi. Tutakaa na wewe mpaka dakika ya mwisho. Wakati ulifika nikajiuliza, nimeoleka, nimepata watoto wawili, siendangi kwa bwana kwa sababu sitaki kuacha mama. Na nilisema nikaapa mbele ya Mungu, mimi sitaenda kuoleka na sitawacha huyu mama. Naye mama ameniambia lazima uzae, lazima familia. Na akaniambia Biblia inasema wewe umefunguliwa, kwa hivyo ni lazima uzae.
Ikue.
Huyu kijana tukionana na yeye hakuwa na bibi. Mama yake naye Gatundu akasema huyo ni maraya amewekwa huko,
Wow.
tafuta bibi mwingine na uoe. Akatafuta bibi na akamweka huko nyumbani, na sisi tuko na yeye huku Nairobi. Ikawa sasa ni vita, na nikawa nimepitia mambo machungu, na wakati ukafika ule mama alikufa.
Yes.
Mama yangu alikufa mwezi wa pili. Mama ya mzee huyu, kwa sababu mimi nilisema kama ni upendo wako, siku moja wazazi kama tutakufa kwa uzee, wazazi watakufa watu wache.
Yes. Yes.
Kama tutakufa kwa sababu ya dhambi, tumetenda dhambi, Mungu akasirika tumalize, tutakufa mbele ya wazazi.
Yes. Yes.
Wakati ule mzee wangu akaniambia kuna shida, hata kama tutakaa Nairobi mpaka wakati ule Mungu ataona unastahili, mimi sina shida.
Yeah.
Hata watoto wangu wale walikufa, watoto wao tatu, wawili na mimba moja kutoka moja. Hiyo mimba nilianguka mahali pazuri pako Darami, tukienda shopping na mzee wangu, nikaanguka, na hapo kesho mimba ile ikatoka.
Okay.
So nikaanza kujiuliza nini inaendelea kwa maisha yangu.
Yes.
Wanga ya kiroho kuko na kitu inaendelea. Nikaanza kuuliza Mungu swali.
Yes.
Nikaenda kwa mlima. Mungu aliniongelesha nikiwa kwa mlima Katoroni. Akaniambia madhabahu ya kwenu ndio inakumalizia wazee.
Gosh. So grandpa ambaye alikuwa mchawi, alikuwa anavuka manyoka, alikufunga kakitu na akakwambia utaolewa.
Wewe ni bibi yangu.
Hata after amekufa baada akaapia.
Akaapia, akaniambia wewe uliolewa na wewe ulikuwa bibi yangu, kwa nini ukaoleka?
So akaanza kurevenge na kuua bwana zako.
Sasa bwana yangu, sasa nikajua bwana yangu wa kwanza yeye ndiye alimuua.
Yeye ndiye alimuua. Na pia wa pili.
Ile spirit, na pia ukumbuke wanakufa na njia moja ya accident.
Accident. Wow. Pole sana.
Kukafika wakati mpaka mimi naitwa mchawi.
Pole sana.
Mimi sijawahi uza uchawi kwa maisha yangu, hata sijaenda kwa warogi kwa maisha yangu yote. Nimekuwa tu nikimtamkia Mungu.
Na nimekuwa wakati wangu wote
Pole sana. Mm.
mahali nilijijua vizuri, na huko mbele siwezi jua nikiwa mtoto, lakini wakati nilijijua mimi sijawahi ingia kwa mchawi.
Mm. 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 Mm.
Wakati Mungu aliniongelesha akaniambia dhambi ile,
Mm. Pole sana mtumishi.
sikupenda, ni uchungu,
Pole pole. It is well.
hata sikuwa nafikiria nitaweza fika hapo.
It is well. Mm. Mm. It is well. Mm.
Wakati ukafika nikiwa kwa fasting, ikafika wakati Mungu akanitokelesha.
Mm. Yes. Mm.
Niliongeleshwa na sauti, nikaambiwa nataka unitumikie, kama sio hivyo
Mm. Yes. Mm.
mimi nitakumaliza.
Mm.
Na unajua nilikuwa nasoma kanisa, mwanamke hawezi hubiri, kusimama mbele ya watu.
Hubiri, kusimama mbele ya watu. Yes.
Ikawa hiyo nayo imenitesa, kwa sababu ile mzigi nilipandwa ilikuwa siwezi.
Mm. Mm. Yes.
Lakini Mungu akaniambia mimi ni mimi nimekutuma, na mimi ndio nimefanya kukafanyika hivyo, nataka unitumikie.
Mm. Mm. Yes.
Ikafika wakati nikaona sasa mimi nataka kujua Mungu anataka nimtumikie na njia gani.
Mm. Yeah. Yes.
Mungu aliniambia, sauti iliniongelesha, mimi ndio nilikuteula ukiwa katika kwa tumbo ya mama yako, na mimi nataka uokoe familia hii yenu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Saa hiyo kwetu ni mimi tu nimeokoka na sister yangu mkubwa, huyu wa katikati bado, ule ako nyuma, hao wote hata moja saa hizi anauzanga kiraba.
Mm. Okay. Mm. Yeah. Wow.
Ikafika wakati lazima mimi sasa nisimame.
Mm.
Nikakubali, nikaambia Mungu nimekubali, nitakutumikia Mungu miaka yangu yote.
Mm. Yes.
Wacha nikwambie, Mungu ni mwaminifu
Mm. Yeah.
na akisema inatendeka.
Yes.
Watu wanaona tu kama saa zingine ni sarakasi, lakini mimi kwangu, wakati nilikubali kutumika katika njia za Bwana, mtu wa kwanza niliombea, nilikuwa kanisa langu ile nilikuwa natumika ilikuwa kwa maji, nilikuwa nimekomboa.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kabla nifike hapo, wacha nirudi nyuma kidogo.
Yes.
Wakati ukafika, nikaambia Mungu, kama ni wewe umeua bwana yangu, umeua wa kwanza, umeua wa pili, na Mungu ukakubali akufe.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa sauti imenitokeleshea inaniambia nitumike kwako, nitatumikaje?
Mm. Yes. Na hiyo machungu yote.
Na vile Mungu umenifanyia uchungu, umeweka uchungu kwa moyo wangu, nimekuwa mtu wa kilio kila wakati.
Mm. Yes.
Mungu, na mimi bado ninaenda kanisani, nitakufanya nini?
Yes. Mm.
Ilifika wakati nikawa na ile madhabahu ninaendelea. Nilianza nikiwa peke yangu, niliambiwa nikiwa kwa nyumba yangu niamuke, nikaambiwa unaona kule umeangalia, anza safari.
Mm-hmm. Yes.
Saa hiyo nikaanza safari kuenda, nauliza Mungu naenda wapi?
Mm. Yes.
Akaniambia nataka uende utafute madhabahu.
Mm.
Nikaenda. Saa ile nilifika kwa nyumba fulani, nikaiona, nikaona hii ni nyumba mzuri, inaweza wekwa kanisa.
Mm. Yes. Mm.
Nikienda kuingia, nilipigwa na geti hapo, nikarudishwa nyuma.
Mm.
Sauti ikaniongelesha, nani amekwambia uingie huko? Toka, enda.
Mm.
Nikatoka hapa Morem, nikaenda mpaka huko mbele, njia ya kwa maji.
Mm. Mm.
Nikaona nyumba nyingine hapo karibu tu na barabara, nikaingia kwa ile nyumba.
Mm. Mm.
Kuingia ni saa ile, unajua nitaingia kama ninaangalia, niiname nisigongwe vile nimegongwa huko nikiingia.
Mm. Inama inama. Mm. Mm.
Niliingia kwa kila ploti kuko nje kuko na mahali unaweza kupata tumaji.
Mm. Yes.
Kumeng'ara, lakini pako na mahali pako na Mimi sikuona uto tumaji.
Tumaji. Mm-hmm.
Nimeingia vizuri nikiangalia nisigongwe.
Mm.
Nikaenda sasa nione ule mwenye hii nyumba anifungulie nione.
Mm. Uone. Mm.
Nikakanyanga tule tu maji. Nikaanguka kutoka juu mpaka chini.
Wow.
Sauti ikanitokelezea, nikaambiwa, nani amekwambia uingie huko? Nikatoka. Nikaenda. Nikaambiwa fuka barabara. Sauti inaniongeresha. Nikafuka. Unajua saa hiyo ninalia. Kwa sababu ninauliza Mungu, Mungu unataka niende wapi?
Yes.
Nifanye nini? Mungu ananiambia nitakuua kama utanitumikia. Ukisikiza wazee wa dunia ama utasikiza sauti yangu ile ninakuongelesha.
So Mungu pia anaweza kucommand, anaweza kukuthreaten, anaweza kuua.
Yes.
Kwa nini nakuthreaten nitakuua?
Kwa sababu wewe umekuwa akikwambia hivi usikii. Ameniambia ametumana, mimi sisikii. Sitaki mambo ya madhabahu. Kwa sababu mimi niko kwa kanisa ambaye wamama hawawezi kuhubiri. So mimi ninasikia wazee wa kanisa na wachungaji.
Yes.
Na badala ya nisikie sauti ya Mungu. Sasa Mungu akaanza kuniongelesha.
Yeah.
Sasa nikaanza kusikia sauti yake. Kwa sababu amejaribu kutumana, akatuma manabii. Kuko mmoja alitoka Loitoktok. Alikuwa Mkorino. Akaniambia Mungu amesema madhabahu ile iko ndani yako. Utoke uende ufungue watu wa Mungu. Wafunguke. Kwa sababu wengi wamefungwa, wengi wako kwa shinda, na wewe utawatoa huko. Sasa ile Mungu aliniambia hivyo, huyo mtu aliniambia, nilimwambia wewe enda. Mi mambo ya kuhubiri na mimi ni mwanamke. Kwa sababu ile mbegu nilikuwa nimepandwa wakati niliokoka ilikuwa imepandika vizuri.
Yes.
Sasa hata kusikia sauti ya Mungu, mimi nasikia vile wazee wa kanisa wanasema, kwa sababu mimi ni mama, tena ninajidharau.
Wanasema. Yes.
Mwingine akatoka pande ya Meru, Mumeru. Akakuja, hata niliandika hizo zote nimeandika, na si wakati huu. Ilikuwa saa 94 na ingine ya 98 na ingine ilikuwa ya 208. 208 nikagojeka sana. Nimeletewa message na sikataa. Lakini wakati ukafika mimi nikajikubali.
Yes.
Sasa saa ile Mungu aliniambia enda. Nilienda nikavuka barabara nikaenda mahali palikuwa na kajia katu na kuko na matope na borea hapa nini, mahali panamwagwa takataka hapo. Lakini hizi ni manyumba ya mabati na zingine za mawe. Nilisikia nimeambiwa na sauti ya Mungu, simama.
Yes.
Nikasimama. Wakati nilisimama pale, Mungu akaniambia nataka utazame kwa hii uwanja.
Yes.
Palikuwa na uwanja.
Yes.
Utazame hii uwanja, unaona nini? Nikasema ninaona watu wanakuja wakipitana. Akaniambia unaona wao watu wamefungwa na wachungaji wale wanasema ni wangu na sio mimi nimewatuma. Na ninataka uwafungue. Nikarudisha, Mungu nitawafungua aje? Mimi si mchungaji, mimi ni msirika, nitawafunguaje hawa watu? Sauti kanirudia, nimekwambia uangalie vizuri sana. Hawa watu wanapita wakienda wakipitana kwa hii uwanja. Wengine wamekimbizwa na wachungaji, wale wanasema ni wangu na si wangu. Nataka uchukue hatua. Hawa uwafungue. Nitawafunguaje? Wanapita wakienda.
Na wewe ni mwanamke tu.
Na mimi nasema najidharau kwanza, mimi ni mwanamke.
Kule kwenye Yeah.
Mimi siwezi fanya kazi ya kuombea mwanaume. Siwezi kuombea hata watu, siwezi.
Yes.
Nitafanya nini Mungu? Niliambiwa, nilianza kulia. Nililia sana. Nikaona Mungu anataka kunimaliza bure. Mimi nikauliza, saa hiyo sijaambia mtoto wangu hata moja, lakini nimelala na kusukumwa, kukumbwa.
Yes.
Mungu amenisukuma, amenisukuma mpaka nikafika mwisho. Na saa hiyo ameanza kuniongeresha. Nikauliza Mungu, ni wapi? Hii ni takataka iko hapa. Mandaipa, mafi, nini.
Kulikuwa kumemwagwa vitu vile tu unajua mahali panamwagwa uchafu vile pako. Nikisimama tu hivi nililia nikimwambia Mungu nishike mkono sasa, nimekubali.
Yes.
Kama Mungu umekubali tuandamane nawe, nimekubali kuandamana nawe.
Yes.
Na wakati huu naomba unishike mkono.
Yes.
Wakati ulifika, mimi kumbe kuko mama ananichungulia akiwa kwake. Alikuja. Nimesimama kama 1 hour. Nikulia tu ninalia, nikuuliza Mungu nitaanza wapi?
Yes.
Mungu sijasoma. Mungu akaniambia hata Musa alikuwa anastaafu, lakini yeye hakukataa kufanya kazi yangu. Lakini mimi nilimuinua kwa sababu alikuwa mtumishi wangu. Mimi ninajua nikikutuma utatumika. Wakati ukafika, mama hule akatoka, akatokezea kwa ile Amekuja.
Akakuja sasa.
Akaniuliza, mam, nikusaidie nini?
Yes.
Nikamwambia hapa kuko mahali naweza jenga weka kanisa. Akaniambia hii nyumba ilikuwa inasomewa na watu wengine wa gospel, full gospel, walihama mwezi ujayo. Ingia uione. Kuingia nikaona hapana, hii iko na mashimo shimo, iko hivi. Alikuwa ananiona tu akiwa ndani. Nikamwambia hakuna ingine, akaniambia kuko ingine hapa ya mawe, lakini hiyo ni bei kali.
Yes.
Nikamwambia nataka hiyo ya mawe. Nikasikia Mungu wangu ameanza sasa kuinuka. Nikamwambia wacha niingie hii ya mawe nione. Saa hiyo hapo mbele kuko maombi nilikuwa nimeomba Mungu anipe pesa. Kwa hivyo kwa mfuko wangu kulikuwa na
pesa.
Tukasikizana. Nikaona huyu mtu ndio Mungu ametuma huyu mama.
Yes.
Ni mwalimu. Akanifurahia sana. Na akaniambia nimekubali.
Yes.
Ujue sina mshirika hata moja. Sina mtu hata moja. Hata watoto wangu sijawaambia kwa sababu Mungu amenisukuma ataniua. So nikanyamaza nikasema kile sasa kutoka hapo mahali nimefika, wacha nikubali Mungu. Sasa nitatumikia Mungu na hakuna kitu ninataka kufanya ingine. Hiyo ilikuwa 2018. Na mume wangu wa pili amekufa 2017.
Yes.
Sasa nikawa ni maombi kuuliza Mungu nitafanya nini? Si hakuna mtu naweza kuuliza mawaidha.
Yes.
Ni Mungu. Mungu akaniambia nimeanza na wewe.
Na akikwambia ameanza na wewe, watu wanataka kujua ulikuwa hiyo mambo ya madhabahu kwa sababu umedeal nayo, ulianza aje na hujadili na madhabahu?
Nilianza, Mungu alinionyesha njia.
Okay, tuendelee.
Kwa sababu wakati ule nilikuwa tukisoma na bwanangu, tulikuwa tumemwagiwa mafuta.
Yes. Okay.
Bwana wangu akuwe pastor na mimi nikuwe mdogo wake.
Oh, assist, ni kama okay, bibi na bwana mfanye ministry.
Lakini mimi nilikuwa nakataa. Nasema hii watu vile naonanga vile wanadharau mapasta, vile naona mapasta wanakuanga na vita mingi, mimi sitaki. Acha mimi nikuwe nikiwa msirika.
Shirika. Yeah.
Sitaki ile maneno.
Yeah.
Imekuwa ninaona. Sasa wakati Mungu aliniambia nimeanza na wewe na nitapelekana na wewe.
Yes.
Nilichukua hatua. Na kwa sababu lazima uchukue hatua. Nikachukua hatua, nikaenda kwa duka nikanunua viti kama hizi. Nikanunua viti 7.
Okay.
Nikasiweka kwake kwa ile nyumba. Nikaambiwa ile ombi nitaomba. Mungu akaniambia sasa nitakufichulia siri. Akaniambia lazima uvujavunje kabla ujaanza madhabahu, uvujavunje hili madhabahu ya kwenu.
Yes.
Lazima niivujavu,
Lazima uvunje.
ile madhabahu ya kwetu lazima niivunje.
Umalizane naye.
Nikiivunja Mungu ataingilia na itaisha.
Yes. Yeah.
Ndio sasa nianze kuhubiri. Nilienda kwa mama yangu, nikamuuliza mama, kulikuwaje? Kumeendaje wakati ulioleka? Nikaongea na mama yangu, mamangu akanipa maneno zote.
Yeah.
Nikamwambia hakuna kitu ingine, kile kiko ukubali, nitakufanyia dhabihu wewe kama mzazi wangu, kwa sababu Mungu ameniambia nivunje madhabahu ya kwetu, na madhabahu ya kwetu ndio imemalizia mimi mzee, ndio imemaliza wazee wangu wawili.
Yes.
Na Mungu ameniambia kama sitavunja vunja hii madhabahu, Mungu atanimaliza.
Yes. Wow.
Mama yangu akaniambia, sasa unajua Gukagua alikuwa mchawi, unajua kwa kina baba yako kulikuwa kwa wachawi, sasa utadirwaje na hii uchawi?
Yes.
Nikaambia mama yangu, katika jina la Yesu wa Nazareti, nitaweza na nitaivunja.
Nitaweza. Nitaibomoanisha.
Saa hiyo nitabomoa madhabahu yote ambayo ni ya kishetani hapa kwetu.
Na yalikuwa strong.
Yes, ilikuwa ni kazi. Nilifanya kazi, nilienda fasting, nikaenda fasting ya 7 days.
Yes.
Nikaenda nikiwa nimejihami vizuri.
Ukuwa prepared.
Yes. Nikaenda ile madhabahu nikaanza na mama yangu.
Oh, mama yako mwenyewe kwanza.
Yes. Ndio aweze kukubali nifanye dhabihu na niendelee na kubomoa madhabahu yote ya sasa ya family.
Yes. Yes. Kwa ujumla hii madhabahu ya babu grandpa, babu yako yaliua watu kama ngapi kabla yeye mwenyewe hata akufe?
Ni watu wengi. Ni watu wengi walikufa. Unasikia Susu alikuwa na watoto ngapi? 13. Alibaki na ngapi? Alibaki na watoto 3.
10.
Wawili ni mapacha na mama yangu.
So 10 wakaenda kwa mchanga kupitia kwa hiyo uchawi tu.
Au wameuma mchanga chini kupitia ile madhabahu ya uchawi. Kwa hivyo madhabahu ya uchawi ikielekea family inamaliza.
Wa.
Na watu wengi wameikua kwa madhabahu ya urogi na wajui. Na wengine wako lakini hawajui ile madhabahu lazima iko na revenge. Si ati ni bure, ina revenge. Watoto wa auntie na uncles wamekufa wengi.
Yes.
Wa mama mkubwa, wa shosho na wa shosho mwingine. Na sasa wa mama yetu watoto wake wako kwa mchanga, watoto 6, si kawaida.
Yes. Yes.
So madhabahu yale inamaliza. Sasa nikajua mama yangu ndio mkubwa kwa ile familia ya Guka. Mama yangu ndio alizaliwa mama mtoto wa kwanza. So hata yeye anajua madhabahu ya kwao. Nikaambia mama yangu lazima mama ukubali.
Yes.
Nilitolea mama yangu dhabihu na nikampaka mafuta.
Okay.
Kuko vile Mungu aliniambia fanya hivi. Vile wakati unafika, hata nikiomba, wakati unafika Mungu ananiambia chukua mchanga, weka tu maji, pea mtu kama ana breed, aweke na ndani, hiyo inaisha. Kwa hivyo mchanga hii ni dawa.
Mchanga. Hii mchanga hii tunakanyaga.
Mungu akikuambia chukua mchanga ile, kwa ile maombi atakwambia uombe. Na ukiombea ile mchanga, mwenye kutokwa na damu akiweka kwa sehemu zake za siri, mambo ya damu imefunga, imeisha hivyo.
Imepotea hivyo.
So vile Mungu aliniambia nifanyie mama yangu, nilimfanyia.
Okay.
Mama yangu ameokoka, amekuwa mtu wa kanisa, amekuwa mtu amedharau urogi, ako mtu familia yetu wale hawajaokoka ni watatu peke yake, wameokoka.
Lakini wengine wote wameokoka. So uling'oa uchawi.
Uchawi ule nikauondoa pale. Ile mambo ya uchawi, mambo ya madhabahu ya guka, nikaitoa na ikamalizika.
Na ikawa nyumba yetu, familia yetu ni watu wa mcha Mungu.
Lakini juu guka ama huyo grandpa alikuwa anakutaka wewe ni kama sasa uchukue usukani wa hiyo madhabahu. Hakukufight back, hakukupiga vita tena.
Saa ile alinitokeshea. Unajua saa hiyo
Yaani after amekutokelezea, after umeanza kutoa hiyo madhabahu.
Tumepigana vita hujawahi ona.
Tueleze, tueleze, tueleze.
Nilikuwa naenda kuomba kukaa, natoka ananiambia, kwa nini unafukuza askari wangu? Namwambia guka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimekukomesha, rudi chini ya nyayo zangu na urudi makaburini, uende ulale, kwa sababu mimi nimetumwa na Yesu.
Yes. Yaani alikuwa anakuja na kuattack.
Si ndio? Nilikuwa ile yeye mwenyewe anakuja ananiface.
Ye mwenyewe mwili yake vile tunaona huyu director.
Si ndio? Vile naona huyu ananiface.
Wa?
Ananiambia, kwa nini unapiga askari wangu?
Wa.
Ninamwambia guka, mimi sio bibi yako, huyu ni mwingine.
Hata sio bibi yako.
Mimi sio bibi yako, mimi niliokoka.
Yes.
Ulinitumia wakati nilikuwa mdogo, sikuwa najua, lakini mimi nimekuwa mtumishi. Siku hizi gukani na kuamurisha urudi kwa kaburi, enda ulale kwa kaburi mahali unakaa.
Nenda ukalale.
Mimi nimekuwa wa Yesu, damu ya Yesu ikuataka. Nimekurudisha chini ya nyayo zangu na ukubali, nimekuamurisha uende.
Na anarudi.
Ananiambia sasa unanifukuza niende wapi? Si wewe ni bibi yangu? Namwambia mimi si bibi yako,
Mimi ni mjukuu wako na ni mjukuu wako.
mimi ni mtumishi, na mimi shosho ndiye alikuwa bibi yako na alikuacha. Hata mimi nilikuacha kwa sababu niliona wewe ni mrogi, wewe ni mchawi.
Yes.
Mimi siwezi kuandamana na mchawi. Mimi nimeokoka, damu ya Yesu imenitosha.
So kumaanisha ako kakitu alikufunga, alikuwa anatumia hako kukuattack.
Nilikatoa wakati niliokoka, nilitoa ile kitu.
Ukang'oa.
Sasa wakati alikuwa ananitokelezea, ananiambia, si wewe unanidharau, si ulitoa, si nilikuweka pete, si ulitoa, ulitoa kwa nini? Nikamwambia guka, mimi niliokoka, wewe hukujuana na Yesu.
Anahesabu kama pete.
Ngoja siku ya kiyama. Shosho guka, ngoja siku ya kiyama.
Yes.
Shosho alikuacha akaenda akaokoka. Yeye akakatana na wewe na maurogi zako, akatamani Yesu.
Yes.
Shosho akakaa maisha mazuri.
Yes.
Na shosho alikaa after guka kukufa, shosho alikaa almost 10 years. Na alikufa akiwa na 120.
Ish.
Na alikuwa strong woman. Na alikuwa shosho alikuwa naiba. Alikuwa mfupi hivi, hakuwa ameinama.
Okay.
Na alikuwa anapenda Bwana. Sasa ile roho ya guka nikawa sasa ile anakuja kuniattack. Sasa ile nilitoa hii kitu. Na ndio hata sasa mimi naambianga mtu, kama hujui kitu umevaa kwa nini usivae.
Hii itabidi umerudi wakati mwingine utueleze more about those things. Hizo.
Kwa sababu unasikia mimi nilikuwa nimevalishwa na guka yangu. Na kalikuwa ka nini karua hii ngozi ya ng'ombe.
So alitoa kwa uchawi akakuwekelea.
Si ndio? Alikuwa ameitengeneza. Unaona?
So vitu zinatengenezwa.
Si ni kutengenezwa. Sasa kutengeneza na mambo zao za kiurogi sasa na huko sasa akuje aniweke sikuko vile ameisemea maneno. Si ni kama vile tunasema in Jesus name, unaamini inatendeka.
Yes.
Hata warogi hawana nguvu. Wao wanaamini akikufanyia inatendeka. Na kuko na mambo ya ushetani ya ushirikina iko, lakini hiyo sitaiongelea hapa, Part ingine.
Tutaongea kwa hiyo part ingine. Sawa.
So wakati ukafika, mimi nikaona mambo haya imekuwa ni ile urogi ya shosho ya guka.
Yes.
Sasa guka ameanza kunitokelezea haka kakitu nimekatoa nimekatupa, amenitokelezea na niuliza kwa nini nimetoa pete yangu? Si wewe ni bibi yangu kadogo. Nikamwambia mimi guka, mimi nimekuwa mtumishi, mimi ni wa Yesu, na mimi na wewe hatutaonana.
Wewe kaa huko kwa ulikufa ukaenda, kaa huko.
Enda ulale kwa makaburi mahali tulikuweka.
Yes.
Enda lala na usiwahi amuka mpaka siku ya kiyama.
Yes.
Ungoje tarubeta ya Bwana ilie.
Yes.
Sasa siku hiyo Mungu aliniambia umeshinda mtihani.
Nikaenda pale kanisani.
Yes.
Nilisoma for 5 weeks. Hakuna mtu ameingia. Hakuna.
Mtu anaingia kwa mlango.
Kwa hiyo mlango ninaenda ninaimba, nimepiga darama na nime praise, ninasoma neno na nimetoa sadaka, nimehubiria viti.
Unasoma neno, unajihubiria. Eish. Mpaka unatoa sadaka wewe mwenyewe.
Si ndio? Si lazima. You must sacrifice.
Ibada imekamilika.
Ibada ikamilike.
Mpaka sadaka nimetoa.
Mpaka sadaka nikatoa.
Na wewe mwenyewe tena unaichukua.
Na naichukua naiweka tu kwa kanisani. Sikuli na sijui nitapea nani. Ikakuwa wiki ya 6 Mungu akaniambia, siku yako ulifunga 7 days. Siku ya 7 nitakuonyesha muujiza. Wiki ya 6 kukakuja mzee, kijana na msichana na baba yao. Ati wametafuta hiyo kanisa, wanapitaka hapo wakasikia kuna kuko wetu wengi wanaiba. Sasa wamekuja, kwani hakuna watu?
Kumbe watu ni wengi.
Watu wale wanaibanga huku tunasikianga kikosho imeshika. Kwani wako wapi? Nawaambia malaika wako. Na tuko na wao. Hapa kuko na Mungu na Roho na Mwana na Roho Mtakatifu. Na mimi tuko mahali hapa. Ni wengi. Hizi viti zote ziko na malaika wamekalia.
Yes.
Wakaniambia hai, hakukuangi na watu wengi na wengine. Nikamwambia hapana. Wakaingia. Tukaendelea na service. Sunday ya 7 kulikuja watu 8.
Ish. Wameanza kuongezeka.
Tukasema tutanunua viti na tukachanga pesa ya kununua viti. Tukanunua viti.
Yes.
Viti moja moja 20. Kutoka siku hiyo kanisa ikaenda, Mungu akiibariki. Kwa wakati ule nikaombea mtu mmoja. Alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa, huyu alikuwa ana breed. Nikamuombea. Akasema amelipa ile kanisa miezi 5.
Ish.
Mambo imeanza kujileta.
Yes.
Kukawa naombea watu, Mungu anawatendea, sio mimi natenda, lakini Mungu anatenda.
Anatenda. Yes.
Ninawaambia wacheni mambo ya uchawi, kubalini Yesu. Yesu ndio anaweza kukuokoa. Yesu ndio anaweza kukutoa kwa ile jambo uko ndani yake na ni mzito.
Yes.
Ile imelema daktari, imelema watu, imelemea waganga, kwa sababu waganga hawawezi.
Yes.
Yesu tu ndio anaweza.
Yes.
Nikawaambia tukubalini Yesu. Kanisa ikaendelea, kanisa yetu ikaendelea. Tulikuwa tunalipa kale kanyumba 3,000. Tukakosa kutoshea. Tukachukua tukanyumba kale tutatu. Tukachukua pande moja ya plot.
Yote.
Nikiwa hapo siku moja kukakuja kijana anataka kuwa MCA.
Yeah.
Akaniuliza kama atapita. Nikamwambia labda niende kwa mlima niulize Mungu. Sisemangi kitu tu kwa sababu mtu ameniuliza.
Yes.
Nikaenda kwa mlima.
Yes.
Mungu akaniambia nimemfanya mfalme. Lakini akifika wakati asikwe na maringo nitamuondoa. Lakini kama atasimama imara atakuwa mfalme kwa hii nchi. Nikamwambia. Sasa hivi nilimwambia, siku ikafika akakuja na akaingia na akapita. Saa ile unajua kwa wakati kunafika sasa unaona watu wameanza kutetemeka. Akatetemeka akatoka nje, nikampata nikamuuliza amini, nikamwambia amini Yesu alisema. Nikaona amefungwa, alifungwa kitu ya dhahabu kwa mkono wako, bango ya dhahabu. Nikamwambia mimi najiamini, hakuna mwingine atakuwa mbele yako.
Yes.
Wacha kulia. Alikuwa sasa ati amepitwa na huyu mwingine na kula sijui 150. Dakika hiyo after 1 hour alimpita na 300.
Ish.
Akapita.
Wow.
Wakati alipita aliniuliza nitapea huyu Mungu nini? Nikamwambia mimi sijui, mwambie asante. Wewe enda, ukiona ni vizuri vile utaona Sawa.
Ni sawa.
Alinipea 100,000 akaniambia nimekununulia mafuta.
Vitu za kanisa nitakuja kununua. Akafika wakati akasema, Mungu ameniharakisha ananiambia nikupe plot. Akakuja.
Wow.
Wakati sasa nimeendelea, nimefika wakati wa ordination ya kuwa reverend.
Yes.
Saa hiyo nimekuja nimefanyiwa pastor, hiyo imepita, ndio niweze kuhubiri. Mtumishi alikuwa anaitwa Paul Njuguna wa pale Kayole, bishop. Sasa ikafika wakati sasa niko na watu wengi, ninataka sasa niteule pastor mwingine ndio tufanye kazi na yeye.
Yeah.
Wakati ule ilifika wakati nikafanya ndio nifanyiwe ordination. Wakati wa kupewa zawadi aliniletea certificate ya plot.
Wow.
Kaniambia nimekupa kwa sababu Mungu wako alitenda.
Wow.
Mimi kunipa ile plot, nami nikasema na mimi Mungu nimekupea hii plot
Bas.
ikuwe madhabahu. Nimeonea muujiza pale. Nimeona Mungu akitenda.
Maajabu.
Nimefungua watu pale na Mungu ametendea watu wake. Wale ambaye wamepitia kwa uchawi na mtu ajui vile anaweza kufanya, mimi ninajua vile tunaweza fanya.
Yes. Wow.
Na Mungu afanye maajabu.
Maajabu.
Na mtu akae akiwa free. Bora tu ujuane na Yesu.
Na Yesu.
Yesu ndiyo kifunguo.
Yes.
Na Yesu akifunga hakuna wa kufungua.
Okay.
Akifungua hakuna wa kufunga.
Wow. Hiyo ni deep. Hiyo ni powerful.
Akifunga hakuna wa kufungua.
Yes.
Akifungua hakuna wa kufunga.
Kuna wakufunga.
So ukiamini tu na ujuane na Yesu, ujisacrifice wewe mwenyewe, ujipeane kwa Yesu, umfanyie huyu Mungu kazi bila kumchanganya, bila sarakasi.
Yes. Yes. Bila sarakasi.
Si ndio?
Hapo kwa sarakasi hapo.
Siko. Kuko watu wanadanganya watu kwa hii dunia. Unaona mtu amesema mimi ni pastor, anaenda kwa waganga, analeta. Hujawahi sikia kwa kanisa kumepatikana nyoka?
Ziko tunajua.
Nyoka imetoka wapi kwa kanisa?
Na ni nyumba ya Mungu.
Na ni nyumba ya Mungu. Mungu hana uhusiano na wanyama hawa wa manyoka.
Wanyama. Mungu anataka binadamu.
Binadamu ndio mwenye kanisa, wako na places zao za kukaa.
Maana wanyama wako na place zao.
So huyo mtu akienda, wengine wanaendea sabuni. Unasikia mtu akioga akisema pokea, mnaanguka wote.
Receive.
Saa zingine hiyo ni nini?
Hiyo ni mauganga na mauchawi.
So mambo ya sarakasi iko
So wewe umekuwa kwa ministry ama kwa huduma ya Mungu kwa miaka ngapi?
kutoka 2018.
2018. Hapo ndio ulianza officially.
Officially. Huko mbele sasa sikuwa nimeteuliwa, hapo ndio nilianza officially.
So uko tu na hiyo kanisa moja ama kuna ingine mahali pengine?
Niko na kanisa ingine iko Mwiki.
Oh, Mwiki.
Yes.
Oh, so watu wa Kasarani, Mwiki wapi? Unaweza fika pale.
Yes.
Mwiki wapi?
Mwiki hapo unaona hapa Santon.
Okay.
Ukiingia tu hivi imeandikwa tu hiyo Chosen Well of Faith, na iko tu kwa barabara.
Okay. Okay.
Ukiingia na kabarabara tu hivi uende upige kona, iko hapa.
Maana najua bado tutakuhitaji mara nyingine kwa sababu bado hata story ni mingi, bado hatujapiga sana. Mtu anataka kujua ndio sasa mtu akufikie wewe kama kimaombi, inafaa afanye nini?
Anafanya kama mimi silipishangi huduma.
Unalipisha nini? Okay.
Mungu ndio amenipa. Wewe ukikuja katika madhabahu upendezwe na Mungu, Mungu akuongereshe, usikie uko unataka kutoa sadaka yako. Wewe unakuja unanunua kitu kanisani ama unapeana pesa inunue kitu katika nyumba ya Bwana.
Okay. Ya Mungu.
Kama sasa tuko hatuna base, hatuna kama ni vitu za kurembesha nyumba ya Mungu, unaweza kuja na ununue. Lakini kulipisha ati nimekuombea, hata huyu alinipa plot, si kumlipisha hata dururu.
Yes.
Peana bure. Mungu ataamurisha watu wake. Kwa sababu wakati isipokuwa usikie kile ile tunasema lazima utoe, na hiyo ni lazima. Ukisoma katika Maraka 3 mstari wa 7 inasema Fungu la kumi, watu wa Mungu wameninyang'anya, wamekuwa waizi, wakora.
Yeah.
Na afadhali mkora wa pisto, wa bunduki kuliko mkora wa kuimbia Mungu.
Mtu ako like lazima akuje kwa madhabahu ndio akaweze kutenda. Huwezi muombe hata akiwa nje.
Kuko mambo mnaweza omba yeye na simu.
Yes, hivyo ndio anauliza.
Naombaga na simu.
Yes.
Nikikuombea na simu, na kuombea na Mungu anatenda. Mungu aendangi, si lazima ukue hapo, lakini kuko mambo zingine inavaa ukue kama unatolewa dhabihu.
Hapo. Oh.
Naona?
Yes.
Kama kuko unatolewa dhabihu, kuko mambo zingine huwezi kutolewa dhabihu. Saa ingine tunaoshanga watu Mungu.
Oh.
Saa ingine unapakwa mafuta kwa mkono. Naona? Si hizo sasa hatuwezi kuweka mafuta kwa simu. Lazima tuwe tumefika wakati.
Yes.
Na kabla kufike hapo, lazima tuwe tumewasiliana na wewe.
Oh. Okay. So right now uchawi kwenu iliisha.
Hakuna watu wameokoka, watu wameingia katika nyumba za Mungu.
Mama yako yuko bado?
Si ndio?
Anaweza ongea Kiswahili?
Ajui.
Oh, angekuja hapa angushe mistari pia story.
Ajui Kiswahili.
Okay. So mtu anataka kukupata, maybe anataka huduma. Maybe ameona maybe kuna hizi vitu zinanisumbua kwetu, zimechimbiwa wapi kwa gate wapi, anaweza kukupata?
Anaweza kunipata na simu yangu.
Yeah. Okay.
Naweza peana simu yangu ni 0721 26 00 70.
Rudia.
0721 26 00 70.
Mtu akikupigia anakupata.
Akinipigia hiyo inakuanga 24/7.
Na pale kanisani unakuanga 24/7 ama unakuanga siku gani?
Pale kanisani nakuanga hapo Wednesday na Friday.
Okay.
Why? Nisichokeze watu wa Mungu. Paulo alisema watu wafanye kazi.
Oh, by the way.
Lazima niende nifanye kazi nikitegemea watu wale wa kanisa na wakose, nitawachokeza.
Bas.
Kwa hivyo hata mimi naenda shughuli zangu, natafuta kamia kangu na huko nakuja, ndio watoto wangu wakule na mimi nikule vizuri.
Oh. Bas. Hautegemei kanisa.
Sitegemei, nategemea Jehova. Kwa sababu saa hiyo unaona mtu, unaona hata mtu Mungu anaweza kumtuma, anamwambia peleka, peleka hii. Sasa kanisa silipi, lakini ninajenga.
Oh, by the way, kanisa ulipe.
Mtu akikuja aweke ngari moja ya mawe, aweke ya simiti, si hiyo ni kazi ya Mungu?
Mchanga. Hiyo ni Mungu anazidi kutukuzwa. Yeah.
Si huyo mtu amefanya kazi?
Kabisa.
Mtu aone anataka kunibariki, si ananitumia bila kumuomba, kwa sababu tuliomba Mungu na tumeng'oa.
Yes.
Kuko na wakati wa kung'oa misingi ya uchawi, na hiyo uking'oa inakuanga moto fire,
Yes. Tena nambari tena.
moto fire.
Yes.
Nipeane tena namba. Namba yangu naitwa Reverend Nancy, na hudumu na kanisa linaitwa Chosen Well of Faith. Nikiokoka, nikihubiri pale, ninahubiri nikiwa Mkorino ameokoka, kwa sababu Wakorino tuko wengi, wengine hawajaokoka.
Na hiyo pia itakuja kuongelea siku moja.
Sasa ninahubiri hapo, hata hiyo tutaongelelea.
Hizo vitambaa. Hizo vitambaa.
So ninahubiri pale Morem stage, ukitoka town unakuja na namba 39, unashuka stage ya Viroz, mahali pako na petrol station ya Shell, na ukiingia tu na hako ka barabara hivi, utaingia kanisa liko kwa barabara, linaitwa Chosen Well of Faith.
Yeah. Oh. Wow.
Karibu huko, tuombe Mungu, tung'oe mizizi ya kiuganga na tuweze kuinuliwa na famili zetu sikae kama siko na amani.
Yes. Yes. Wow.
Asante.
Shukran sana.
Amen.
Guys, I want to say thank you so much for always tuning in.
Asante. Yes.
Tumekuwa na Reverend Nancy, na mwenyewe umesikia. Mungu amemtoa pale chini akamuinua na amemsaidia kuokoa familia yao. So pia wewe Mungu anaweza kukutumia uokoe familia yenu.
Yes.
Maybe unashangaa KG, sasa tutafanya aje hizi vitu, hii mambo sasa inafanyangwa aje? Unauliza hivyo kwa sababu hujapatana na wale watu wanaweza kukudirect ama kukuelekeza.
Ni kweli.
Na kama una feel yeye maybe ni one of those people ambao wanaweza kukuelekeza ama kukusaidia, basi nambari ndio tumeiweka kwenye comments, na pia amesema yeye mwenyewe unaweza mpigia na akaweza kukusaidia. Umesikiaje? Tuna move from hapa hivi nje, baridi imetuchapa sana, vumbi mpaka homa zimetushika nini, tunaenda kwa studio. So tuna request kama ungependa kupartner with us. Partner with us, unaweza nunua light, ununue mic, Ununue, maybe uko na another nice camera than others, unaweza nunua hiyo ili tukaweze kuhamia kwa studio safi, na pia chairs, we need good chairs so that pastors ama guest wakikuja wanakalia kiti nzuri, wanatoa story mpaka ile yenye wako wanataka kutoa. Na naamini utabarikiwa sana. Tuna request atu force. Kama una feel yenyewe KG anafanya kazi fiti, do that na utabarikiwa sana. At least by the end of this year tukue kule ndani, na tutashukuru sana. Bye bye, see you next time. We love you.
Bye bye.